Ukisema hii kauli ya pili kuwa la hisaba wala thawaba wala iqab, hawa la taklifa ndo asili yake ya awali, hawa hawajakalifishwa jambo, sawa eh? Na hawatoadhibiwa, lakini pia hawatolipwa thawabu, kwa sababu walipwe thawabu kwa kitu gani? Sawa eh? Sasa thania anasema suala jingine, na ndio maana unakuta baadhi ya wanazuoni wengine wakasema hawa amri yao inarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anasema ma rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hadhulumu waja wake. Na akasema hapa sisi hatutowaadhibu hata nabatha rasula. Asinawezekana hawatoadhibiwa hapa duniani watu mpaka wapelekewe mtume kwanza. Inawezekana pia hawatoadhibiwa si duniani wala akhira, lakini pengine Allah hakuzuia watu asiwape thawabu. Je, ndio watu hawakuslimu kabisa, wataweza kupewa, watapewa nini? Pepo tunaambiwa uiddat lilmuttaqin, sawa? Sasa unakuta jawabu inakuwa ngumu sana, kwa sababu hata umpe thawabu utampa thawabu vipi? Allah anasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin, waliokufuru amali zao ni sawa sawa na mangati. Yani hata wafanye amali gani iliyokuwa njema haina matunda yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atapewa hapa hapa duniani. Labda tuseme sasa siku ya Kiyama watu hawa bwana watakuja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafisha wageuze turaba.
Nimesikia shekhe mmoja akisema, nimesikia shekhe mmoja zamani akisema kwamba watageuzwa mchanga.
Naam, naam, kwa sababu aya inasema ma kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Hawa
Atafanyiwa mtihani mwingine, mwingine anaweza akafanyiwa mtihani.
naam, ndio inaweza ikachukuliwa hiyo, lakini wako waliosema kuwa hiyo kauli ni shei kuisikia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mtihani.
Na mimi nasema kwa sababu nishaisikia hiyo.
Shanifahamu eh? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake na vile anavyowajua waja wake, hata kama hawajatenda alikuwa anajua watafanya nini.
Sasa
Sisi tumefahamiana hivyo. Sisi kabla hatujafikia umri huu tuliofikia tuko hapa, Allah alikuwa hajui lini atatuumba, sawa eh? Alikuwa hajui katika muda wote wa maisha yetu, mie nimefikia zaidi ya miaka 50, mwingine kafikia zaidi ya miaka 60. Hajui Allah Subhanahu wa Ta'ala mja huyu atamalizia vipi? Anajua,
hawa shaandika kabla hujaja.
sawa eh? Sasa kama anajua kwa wale ambao wamefika kwao mitume, wale ambao hawakufika mitume Allah hajui. Kwa hiyo bado Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake atakachokihukumu itakuwa ni uadilifu tu, hata kama akili ya wanadamu inaweza ikajenga hoja kuwa ya Rabbi, mimi nilikuwa sijui kitu.
Kuna mushkili mmoja sasa.
Naam,
Yule sahaba alikwenda kwa Mtume akaambia, ya Rasulullah, vipi kuhusu babangu, yani wasia.
naam,
Akaambia babako finnar. Akaonekana na huzuni kidogo. Akaambia babangu na babako finnar.
naam.
Sasa
Jawabu ikitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikiwa ni hadithi sahihi kabisa, ni sahihi.
hii kwa
Kwa hiyo kwa vovote atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kajuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio? Umenifahamu? Sasa ilikuwaje huyu sasa si hakufikiwa mtume? Huwezi kujua, kwa sababu hawa ndio wanaonasibishwa na ahlul fatra, na wapo wengi tu katika yani mlolongo wa maisha, wapo wengi waliopita kwenye maeneo tofauti, sawa eh? Kwa sababu pale wakati na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa utume, walikuwepo watu ambao wanatambua maadili, wanatambua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Ibrahim kaishi pale, kafundisha dini ya Uislamu na watu waliishi nayo muda mrefu, sawa eh? Na hata huyu Waraqat bin Naufal ndio alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu walikuwa wana masalio ya maandiko na wakiyafanyia kazi, sawa eh? Na hata kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud, nasemekana ugomvi mkubwa ulikuwa ndio huo wa kusema Mwenyezi Mungu mmoja au watatu, sawa eh? Nimekuta kwenye historia katika maeneo ambayo watu walidhulumiwa sana, kuna kipindi fulani Wakristo hao, lakini walikuwa ni wafuasi wa Nabii Isa. Waislamu hawakuwa Wakristo, walikataa uone kicho kitu kinachoitwa msalaba, sawa eh? Na waliamini kuwa Allah ni mmoja, na wakauawa wengi sana, wote walikuwa ni Waislamu, sawa eh? Na hata hicho kisa cha huyo mama ambaye alibeba mtoto mchanga na mtoto yule akasema, akamwambia mama yake subiri fa anti ala alhaq, akamwambia stahamili mama, usirudi nyuma, wewe tumbukia tu kwenye huo moto, wewe uko kwenye haki. Ilikuwa ni hayo, sio tufahamiana eh? Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibiti hadithi sahihi kasema huyu motoni, motoni, hakuna mjadala.